Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nadhani nilikuahidi kwamba nitakuletea story kumuhusu Zari the Boss Lady, na mara baada ya taarifa na fununu za ndoa ya Diamond Platnumz amegeuka mbogo kidogo na kacharuka vibaya mno juu ya wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa ni machawa wa Diamond Platnumz, wakiwa wakizungumza maneno mengi sana juu ya wazazi wenza na Diamond Platnumz. Sasa katoa onyo kali sana Zari the Boss Lady ambalo hili linaenda kwa familia ya Diamond Platnumz moja kwa moja, machawa wake wote, lakini pia na jumla ya watu wote ambao wanasapoti huu upuuzi unaoendelea. Kiuhalisia hakuna mtu ambaye hapendi ama hafurahii ndugu ama jamaa au rafiki yake wa karibu anapopata jambo jema kama la ndoa. Kila mmoja lazima afurahie, lakini kuhusisha watu wengine inakuwa ni jambo lingine. Unajua ni nini alichokisema Zari na inatokana na nini? Chanzo kikubwa ni moja kati ya video ambayo inamuonyesha Aristote akiwa na moja kati ya wambea maarufu sana na mashuhuri anaitwa Juma Lokole, wakizungumzia juu ya ndoa ya Diamond Platnumz, huku wakizungumza kabisa kwamba wale wengine ambao wamezaa nao mambo mengi kwa hahitaji. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameamua apate mchumba ama aoe mtu mpya kabisa, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine imekuja kuleta tafsiri tofauti kwa watu wengi sana, akiwemo Zari the Boss Lady ambaye katoa onyo kali sana kwa watu wa namna hiyo. Sasa ili kuelewa zaidi kwa nini Zari amemind na kwa nini kama mama mzazi wa watoto wawili kwa Diamond Platnumz amekuja kuzungumza ama kutamka maneno kama haya, nadhani utaelewa zaidi mara baada ya kusikiliza hii clip hii hapa.
Kilomita kama unavyosema kilomita chache, sio kilomita yule sasa.
Chache, mileage ndogo.
Mweupe burudani kwa we
Eh? Au wengine wote?
duplicate, kelele nyingi.
Kwa hiyo unataka kuniambia Tanasha, Zari, Hamisa wote hao?
Hakuna anayemfaa.
Eh? Hakuna?
Hakuna.
Juma
Kilomita kama unavyosema kilomita chache, sio kilomita yule sasa.
chache, mileage ndogo.
Mweupe burudani kwa we.
Eh? Au wengine wote?
Sasa hizi ni kauli ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuja kumkera sana bidada Zari the Boss Lady ambaye wengi tunamfahamu. Akikeleka yeye huwa anachana, tofauti na wengine wanabaki na vitu moyoni. Yeye ukishamkera mnamalizana hapo hapo. Sasa moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo amevizungumza Zari, kwanza kabisa ni kukumbushe kwamba Zari the Boss Lady ni msichana ama tuseme ni mwanamke pekee ambaye alimuheshimisha Diamond Platnumz. Wengi tunafahamu ujana wake wote Diamond Platnumz kusumbua watoto wa kike kibao, hakuna yeyote ambaye alikuwa tayari kumzalia. Lakini Zari alicheza sana kwa sababu ndiye ambaye tuseme ni kifungua uzazi cha Diamond Platnumz, kwa sababu Tiffah ni mtoto wa kwanza kwa Diamond Platnumz, yule ambaye sisi tunafahamu katika jamii yetu, lakini pia na media kwa ujumla tunafahamu Tiffah kwamba ndo first born wa Diamond Platnumz. Sasa kama ni first born na ni only one lady until now katika uzao wake, lakini pia kama haitoshi akaja kumuongezea mtoto mwingine wa kiume ambaye ndo amekuwa sasa ni prince mwenyewe, huyo akawa ni mtoto wa pili. So utakuja kugundua mtoto wa kwanza na wa pili wa Diamond Platnumz wote aliwapata kwa Zari the Boss Lady. Achana na Hamisa Mobetto ambaye alikuja baadaye naye akapata mtoto wa kiume, pamoja na Tanasha Donna ambaye alikuja baadaye naye akapata mtoto wa kiume ambaye of course naye miongoni mwa drama ambazo zilikuwa kubwa sana ni mapenzi kati ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Kidogo Hamisa Mobetto hajawahi kuwa na furaha sana kwenye mahusiano yake kwa sababu alikutana na figisu nyingi sana na timbwili nyingi sana kutoka kwa familia. Hakupendwa na familia kwa kipindi hicho, na mpaka ikafikia hatua kushtakiana Na stuff kama hizo, lakini saizi maisha yanaendelea na Hamisa Mobetto ameendelea na maisha mengine mapya kabisa. Lakini tofauti kidogo kwa Tanasha Donna, kwanza alikuwa ana share, tuseme ana share birthday pamoja na mama yake mzazi, bwana Nasib, afu pia mtoto wa Nasib mwenyewe naye akaja akazaliwa siku sawa na babake, kitu ambacho imekuwa yani ni kama coincidence tu hivi, ila imekuwa ni bond moja kubwa sana, na ni dogo ambaye kiuhalisia katika watoto wa Diamond Platnumz ambaye anamfanana Diamond mpaka sopoa, basi ni huyu dogo wa Tanasha Donna. So hawa wote ni wanawake ambao wana heshima yao kwa Diamond Platnumz. Sasa Zari kilichomkela ni hizi kauli za hawa machawa wake, mpaka akasema familia kuna umuhimu kuingilia kati. Wakati mwingine watu wakinyamaza, huu muda sisi tunaendelea kutengeneza pesa, tunaendelea kufanya mambo yetu mengine na kukuza biashara zetu, na si kubishana na watu ambao hawana maana. Lakini pindi unapomzungumzia vibaya Zari, jiulize Zari amefanya vitu vingapi vikubwa ambavyo huenda hata wewe hujavifanya. Lakini pia usisahau ndiye mama wa watoto wawili wa Diamond Platnumz. Alafu kubwa zaidi ni binti ambaye ana host ama ana own TV show kubwa kabisa inayorushwa Netflix, ambayo hiyo Diamond Platnumz ni mshiriki ndani yake. Lakini pia anawakumbusha watu kwamba msisahau, mbali na kwamba ni baby baba wangu na stuff kama hizo, bado Diamond Platnumz he is my friend, ni rafiki yangu. So si vema sana kunizungumzia ubaya mimi ili nione ubaya kwa Diamond Platnumz ama nimchukie Diamond Platnumz. Sometimes inatakiwa mjue mipaka yenu, mzungumze mambo yenu, japo najua mtazungumza vyovyote vile mnavyohisi ninyi kwenu ni sahihi kwa ajili ya matumbo yenu, lakini heshimuni sana brand za watu, heshimuni sana mama wa watoto. Yes, na unafahamu kabisa Zari ni moja kati ya wanawake ambao ana watoto wengi, of course, ana deserve heshima, na mbali na kuwa na watoto wengi, lakini bado ile status yake, muonekano wake, umbo lake na kila kitu ambacho kila binti anatamani kuwa nacho Zari anavyo, kwa sababu kama ni muonekano bado upo, na figa saizi ndo kabisa, even though alikuwa kwenye sintofahamu kubwa sana, huku watu wakimlaumu kwamba alienda kutengeneza shape na mambo kama hayo, lakini bado she is strong na anaendesha mambo yake. Na hivi karibuni tunakumbuka kwamba alimuweka mtoto wake kama CEO katika moja ya college ambayo anaimiliki huko Afrika ya Kusini. So alisema anaanza kuwafunza watoto wake wajue usimamizi wa mali zao mapema kabisa, ambazo yeye Zari amekuwa akizipigania kwa muda mrefu na kwa nguvu zote. So ni mwekezaji mzuri ambaye tunastahili kumpongeza. Hivyo pia anavyosema anastahili heshima, basi hiyo heshima pia inabidi apewe kama vile anavyohitaji yeye. Lakini sakata kubwa lililoibua yote haya ni ndoa ya Diamond Platnumz, huku wengine wakisema hakuna ndoa, ni sehemu tu ya promo ya ngoma ambayo inakuja. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, kutana na notification na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.